Misimu inatesa watu. Misimu inatesa watu. Na kuna watu wana magonjwa ya presha, wana magonjwa ya sukari, wana magonjwa ya moyo, wana magonjwa ya figo, wanameza dawa kwa sababu ya misimu na kwa sababu ya sonona ya msimu. Wengine wana ukichaa kabisa kwa sababu ya sonona ya misimu. Na wengine wanaishi katika mazingira magumu. Sasa wakakumbuka masufuria ya nyama, ila hawakukumbuka mateso. Wao wanakumbuka masufuria ya nyama na wanamwambia Musa, ni bora tungerudi, bora tungeenda, bora tungekufa huko Misri kuliko kutuleta hapa na kutuua. Sonona hii ni faraja inayotaabisha. Ukikumbuka nyakati zilizopita, ukishaona unasema bora ya jana kuliko leo. Nataka nikuhakikishie, sonona hii ni faraja inayotaabisha. Uwe ni wakati mzuri ulikuwa nao, lakini ikiwa wakati ule mzuri umepita, let it go. Let your past pass. Acha muda wako uliopita, hata kama ni mzuri, let it go, ili upone ndani na uweze kukabiliana na maisha, kwa sababu msimu ni mfupi na maisha ni marefu kuliko msimu. Maisha ni marefu kuliko msimu. Na fujo yote ya dunia, ukiona fujo ya dunia, fujo ya siasa duniani, madaraka, utawala na vita, ni magombano ya misimu. Ni misimu. Lakini kama mtu angetafsiri juu ya msimu ni mfupi kuliko maisha, angekuwa na discipline nzuri tu, na dunia pengine ingeweza ikawa na mahali pazuri pa kuishi. Ukiona magombano duniani, vita na mauaji, ni mapambano ya misimu. Msimu ni shida katika maisha ya watu. Mabomu na vitu vingi vinavyofanyika duniani leo na tunavyoviona ni matokeo ya kupambania misimu ambayo na wanajua kabisa ni msimu, lakini si maisha hata kidogo. Maisha ni marefu kuliko misimu, lakini wanadamu wana kichaa cha msimu na wanahangaika na misimu na wanasonona ya msimu. Sasa sonona hii ni faraja inayotaabisha. Katika kitabu cha Ayubu ule mlango wa 16 mstari wa pili. Ayubu, katika kitabu cha Ayubu mlango wa 16 mstari wa pili, Biblia inasema hivi. Biblia inasema, nimesikia maneno mengi mfano wa hayo, ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha. Kukumbuka wakati uliopita uliokuwa mzuri kwako na ukapata sonona ya hao wana wa Israeli, kama hii sonona ya kukumbuka masufuria ya nyama bila kuangalia kusudi, na ukapata bumbuazi la moyoni, ukashindwa kuelewa ya kwamba maisha ni marefu kuliko msimu. Ngoja nikuambie tu, hata mtu akiwa kwenye madaraka, ukiona mtu anatumia mabavu, anatumia kiburi, ni mkurugenzi mwenye kiburi, ni mtu ambaye ameteuliwa, amepewa nafasi, anawagandamiza watu, mwenye kiburi, yani mwenye mahangaiko makubwa, ni kwa sababu pia hajui kama msimu, maisha ni marefu kuliko msimu, kwa sababu msimu wa yeye kuwa mkurugenzi au kiongozi kwenye hiyo taasisi sio wa milele, sio wa milele, sio wa milele hata kidogo. Lakini pia hata kama ungefia kwenye hicho kiti, unaacha generation, unaacha kizazi kitakachoitwa hawa ni watoto wa fulani, na watakutana huko. Kama ni profesa ambaye ameharibu future ya mwanafunzi wa udaktari kwa mfano, akapata shida akaresiti miaka, atakuja kueleza watoto wake tu. Kuna siku itatokea watoto wako watakuwa pale wanakumbuka, baba yako alikuwa profesa na alimtesaga baba yetu, alimtesaga mama yetu, na mama yetu ametueleza. Msimu ni mfupi, maisha ni marefu, uwe na adabu. Tumsifu Yesu Kristo.